Kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatarajia kumpokea Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, hapa Chato Geita kesho Jumatatu tarehe 11 Januari mwaka wa 2021. Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, anatarajiwa kuanza ziara ya kikazi ya siku mbili, yaani kesho Jumatatu tarehe 11 na Jumanne tarehe 12 Januari mwaka 2021. Ndugu waandishi wa habari, ziara hii ya Rais Filipe Jacinto Nyusi ni ziara ya kindugu ambayo ilipangwa kufanyika muda mrefu mwaka jana, lakini haikuweza kufanyika mapema mwaka jana kama tulivyokuwa tumepanga, ilivyokuwa imepangwa, kutokana na sababu mbalimbali, hususan uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliofanyika Oktoba tarehe 28 mwaka 2020. Kwa hiyo sasa ndio umekuwa wakati mwafaka wa ziara hiyo ambayo ilipangwa toka mwaka jana kabla ya Oktoba ifanyike sasa. Na kwa sababu ziara hiyo inafanyika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huku Chato, basi amemkaribisha afike Chato kwa ziara hiyo. Aidha, ziara ya Mheshimiwa Nyusi ni kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha mahusiano ya nchi zetu mbili katika maeneo anuai yakiwemo yale ya kidiplomasia, kiuchumi, kisiasa na kijamii kama yalivyoasisiwa na vyama vya ukombozi vya nchi yetu, yaani chama cha TANU na chama cha Afro Shirazi na baadaye chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania na chama cha Frelimo ambacho kilianzishwa jijini Dar es Salaam mwaka 1962. Ndugu waandishi wa habari, mahusiano ya Tanzania na Msumbiji ambayo ni ya kindugu na ya kihistoria na kidiplomasia kati ya nchi zetu hizi mbili yameendelea kuimarika. Uhusiano wa kiuchumi nao umeendelea kuimarika. Tanzania inafanya biashara na Msumbiji kupitia mazao ya chakula na biashara pamoja na bidhaa za viwandani. Na ndio maana pia kati ya Tanzania na Msumbiji kuvuka mto Ruvuma tuna daraja la Umoja. Sasa kwa mujibu wa takwimu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA zinaonyesha kuwa jumla ya mauzo ya nje, yani export, kati ya nchi hizi mbili zilifikia shilingi za Kitanzania bilioni 76.4 mwaka 2018 na shilingi za Kitanzania bilioni 93.5 kwa mwaka 2019. Kuhusu uwekezaji, hadi sasa makampuni makubwa ya Kitanzania yaliyowekeza mitaji mikubwa nchini Msumbiji ni pamoja na Bakhresa, yani kampuni ya Azam, Mohammed Enterprises, Quality Form, yani Magodoro Dodoma na kadhalika. Vile vile kuna Watanzania wanaomiliki kampuni za usafirishaji wa abiria na mizigo pamoja na biashara za kati na ndogo ndogo nchini Msumbiji. Ndugu waandishi wa habari, licha ya changamoto ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu yani COVID-19, nchi zetu yani Tanzania na Msumbiji zimeendelea na kuwezesha na kusimamia biashara miongoni mwa nchi zetu hizi. Kwa hiyo wakati wa ziara hii viongozi wetu watabadilishana mawazo ya namna ya kuendeleza na kuwezesha ufanyaji wa biashara, lakini pia kuongeza uwekezaji wa Watanzania ndani ya Msumbiji na watu wa Msumbiji ndani ya Tanzania. Kwa hiyo ndio ziara ya kikazi ya siku mbili atakayoifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi.
Mgeni wetu tunategemea kuwasili majira ya saa 4:30 asubuhi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wanageita popote pale mlipo, viongozi wote, vyama vyote, dini zote, watu wote, Kiongozi anayekuja ni kiongozi rafiki, ni kiongozi ndugu wa taifa ambalo lina mahusiano ya kipekee tangu awamu ya kwanza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujitokeze kwa wingi, wananchi wa mkoa wa Geita. Hiyo ni fursa, tuonyeshe mshikamano wetu, tuonyeshe upendo wetu, tuonyeshe uzalendo wetu, ndio mila na desturi zetu kuwapokea wageni. Kwa hiyo ombi langu, ninawaomba mfike uwanja wa ndege wa Geita Chato Airport kuanzia saa 2. Kwa hiyo naomba tufike kuanzia saa 2 asubuhi ili kutakuwa na burudani pale, basi atakuja, tutamshangilia, tutashukuru. Basi na pia wengine tuweze kujipanga katika barabara kuu atakayopita. Kuna bendera zitakuwa zimewekwa za mataifa yetu yote mawili, ambao watashindwa kwenda uwanjani, basi pande zote za barabara tushangilie, tuonyeshe fahari na furaha. Ni bahati kubwa hiyo, tumepata fursa ndani ya muda mfupi kutembelewa na viongozi wakubwa wa kimataifa. Kama Geita ni fursa. Jina lako Geita linapotajwa manake ni fursa kubwa. Kwa hiyo mimi tangazo langu ni hilo.